Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, atafuatia Mheshimiwa Muharami Shaban Nkenge na Mheshimiwa Mohamed Said Issa ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi jioni hii na mimi niweze kuchangia taarifa ya taarifa mbili za kamati ambazo leo zimewasilisha ndani ya bunge lako. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze na taarifa ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, na niungane na wajumbe wa kamati hii ya Nuhu kwanza kumpongeza sana mwenyekiti wa kamati hii ya Nuhu, Mheshimiwa Vita Rashid Mfaume Kawawa. Mwenyekiti Kawawa anafanya kazi nzuri sana, ni kiongozi makini, na ninatuma salamu kwa wananchi wa jimbo la Namtumbo kwamba tunatamani Mheshimiwa Kawawa aendelee kuwepo ndani ya bunge lako tukufu. Sisi tunamwamini sana Mheshimiwa Vita Kawawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya salamu hizo kwa wananchi wa jimbo la Namtumbo, naomba sasa pia nitumie nafasi hii kuvipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, nikianza na ofisi ya DJS, IGP, CGP, CGF, lakini pia CDF kwa kazi nzuri ambazo wanafanya kwa ajili ya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa letu limekuwa na utulivu mkubwa sana, na haya mambo hayatokei kwa bahati mbaya. Tumekuwa na mikutano mingi sana hapa nchini ambayo imekuwa na wageni wengi mbalimbali kutoka Afrika na nje ya Afrika. Tulikuwa na mkutano mkubwa sana mwaka 2003 ambao ni mkutano wa kilimo na chakula, ulikuwa na wageni zaidi ya 3,000. Hakuna mtu hata mmoja aliondoka hapa akiwa na hali mbaya ya kiusalama. Lakini pia tumekuwa na mkutano mkubwa sana wa nishati mwaka huu ambao ni Energy Summit Mission 300 ya mwaka huu, imekuwa na wageni wengi na marais wengi wa Afrika. Wageni wetu wote wameondoka salama Tanzania kwa sababu ya kazi nzuri ya vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini pia tumekuwa na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi zaidi ya 5,000 katika mkoa wa Dodoma waliokuja kwa kishindo kumpitisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mgombea urais. Na tumeshuhudia Dodoma imekuwa shwari, hakuna aliyepoteza simu wala shati, wameondoka salama. Hongera sana vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ya kuimarisha diplomasia ya kimataifa. Yamesema mambo mengi hapa na wahenga wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Lakini pia watoto wa mjini wanasema kama huwezi kusoma angalia picha. Kama huwezi kuangalia picha basi unaweza ukanusa hata ukasikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitazama takwimu na heshima ya nchi ambayo sasa dunia wanaitazama, hakuna mashaka kama Mheshimiwa Rais amejenga diplomasia kubwa sana duniani kwa ajili ya taifa letu. Na wale ambao pengine hawafuatilii, ukitazama kwenye sekta ya utalii kwa mfano, kutoka mwaka 2021 Mheshimiwa Rais amefanikiwa kuongeza watalii kutoka mataifa mbalimbali kutoka 922,000 mpaka 2,140,000. Hii maana yake nini? Kwamba diplomasia yetu inazidi kuimarika na taifa letu linazidi kuwa na taswira nzuri duniani. Mheshimiwa Rais, hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya kwa ajili ya nchi yetu. Lakini pia nitumie nafasi hii pia wakati huu ambao tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini pia wakati huu ambao nchi yetu itakwenda kuwa na masuala mbalimbali ya kuongeza ulinzi na usalama katika ukanda huu wa maziwa makuu. Nchi yetu pia tumeona hapa ndani vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimeongezewa magari mbalimbali. Ukitazama askari wetu sasa hivi huko barabarani wana magari mazuri, wanakaa kwa amani, na hii ni kuongeza ulinzi wa raia na mali zao. Mheshimiwa Rais, hongera. Lakini pia mawaziri wote, waziri wa mambo ya ndani, waziri wetu wa ulinzi na JKT, waziri wa mambo ya nje, hongereni sana kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa kazi mbalimbali za wizara hizo. Lakini jambo jingine kwenye hii sekta ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, Nitumie nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais. Wananchi wangu wa kata ya Mtwango, kata ya Kichiwa, kata ya Igongolo, Ikuna na Ninga walikuwa na kero ya kituo cha polisi. Ninazo taarifa njema, Mheshimiwa Rais ametupatia zaidi ya milioni 250 kuanza ujenzi wa kituo cha polisi pale Mtwango. Asante sana Mheshimiwa Rais. Sasa kata hizi zitakuwa na usalama mwingi kwa wananchi wetu. Jambo la pili, naomba niingie kwenye sekta ya kilimo kwa maana ya biashara na viwanda, kilimo na mifugo. Na hapa pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Deo Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini, kaka yangu. Asante sana kwa taarifa nzuri.